Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Simiyu, kaka yangu Shekhe Isa Kwezi, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Geita Shekhe Kabaju, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza, ndugu yangu na kaka yangu na vyeo vingine vingi ulivyo navyo, Shekhe wetu Shekhe Kabeke, Mheshimiwa Shekhe Msafiri Kitumbo kutoka Shinyanga, mwenyekiti wa JUKUSUTA Shinyanga, lakini pia na mratibu wa SHIWAMAT, waheshimiwa mashekhe wa kata ambao tuliohudhuria katika hafla hii. Nimemwona ndugu yangu Shekhe Musabah, shekhe wa kata ya Butimba, lakini pia nimemwona shekhe wa kata tena mwingine Mwanza, shekhe kata ya Usagara, maustadhi, bila kuwasahau viongozi wetu wa Juvikiba, yupo mwenyekiti wa Juvikiba mkoa wa Mwanza ndugu yangu Ustadhi Bakarani, lakini mjumbe baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza Shekhe Masasi, mama zangu watukufu mliohudhuria, kwa kweli tupo wengi na muda unakwenda na tuko nyuma sana ya muda, hatuwezi kuwataja wote, lakini sahau pia kuwataja watu ambao wamepatana nao katika msafara wangu kutoka Tabora, tukianza na katibu wetu wa wilaya ya Tabora ambaye amewasilisha taarifa ya mkutano mkuu wa SHIWAMAT uliofanyika Tabora, lakini pia mwenyekiti wa Juvikiba Tabora wilaya Ustadh Sengo ambaye ametusomea Qur'ani ya ufunguzi hapa, bila kumsahau pia Ustadh Suudi mjumbe wa halmashauri BAKWATA Tabora wilaya, lakini pia na afisa habari wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Tabora. Nichukue fursa hii pia kutambua uwepo wa mama yetu, shemeji yetu, mke wa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, tunaye hapa katika hadhara hii pia, na yeye pia tunatambua uwepo wake. Mama zangu, tunatambua uwepo wenu na wote tuliohudhuria. Mimi sina maneno mengi ya kusema, maneno yangu ndio hiyo taarifa ambayo iliyosomwa mbele yetu katika kipindi ambacho tumekabidhiwa kijiti cha uongozi. Yale ambayo tulioyafanya ndo hayo ambayo taarifa imesema, lakini nichukue fursa hii tu ya kutoa shukurani za dhati kabisa. Kwanza, shukurani naitoa kwa viongozi wetu wa SHIWAMAT ambao wao ilikuwa ni chachu kushawishi kwamba mimi nikawa kiongozi wa hiyo SHIWAMAT kwa muda wa mwaka mmoja pale mkoani Tabora. Kwa hiyo nawashukuru sana kwamba walikaa wakaona pale nani ambaye anaweza akashika kijiti. Kitendo cha kuniangalia kwangu mimi ni faraja kubwa na ni jambo jema sana kwangu. Viongozi wangu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini pia nitoe shukurani, chukue fursa hii kutoa shukurani kwa wajumbe wa mkutano ule Ambao baada ya kupendekezwa jina langu wajumbe wote 100 waliridhia kwamba mimi niweze kuwaongoza kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo nawashukuru sana wajumbe wangu au waumini wa mkoa wa Tabora kwa kuniamini na kukubali mimi niwaongoze katika SHIWAMAT ndani ya mwaka huu mmoja. Tatu na mwisho, mimi nimpongeze sana shekhe wetu wa mkoa wa Simiyu, Sheikh Kwezi, kwa namna ambavyo alivyoliandaa hili jambo na kwa namna ambavyo alivyotupokea toka tumefika hapa mpaka sasa. Na mimi naamini kabisa kwamba, na sina mashaka naye, naamini na sina mashaka naye ya kwamba sasa SHIWAMAT imefika mahala pake. SHIWAMAT imefika mahala pake. Ninaamini na sina mashaka katika hili kwamba pale ambapo sisi Tabora tulipoishia, basi yeye atamaliza na pengine akaibua mengine mazuri zaidi ili kuipa nguvu SHIWAMAT, na SHIWAMAT ikachukua nafasi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Sheikh Kwezi ni mchapakazi. Si leo tukawa shekhe wa mkoa, kabla ya shekhe wa mkoa, kama alivyosema Sheikh Kabeke kule kwenye kisomo kwamba sisi tumeanza kujuana zamani sana. Sheikh Kwezi kaanza kujulikana sio leo, kaanza kujulikana muda mrefu, na kitu ambacho kilichotukutanisha ni maulidi zetu hizi. Tukikutana maeneo mbalimbali, Mwanza, Shinyanga, wapi, Sheikh Kwezi ni mdau wa mambo haya, yapo katika damu, yeye kwake ni fitra, sio jambo la kuulizwa, kwa sababu ameanza kuonesha njia kabla ya kuwa shekhe wa mkoa. Sasa kwa kuwa ni shekhe wa mkoa, naamini sasa kwamba jambo hili namna atakavyolichukua ni mara 100 kwa namna ambavyo alivyokuwa kabla hajawa shekhe wetu wa mkoa. Kikubwa sisi tumuombee dua, tumuombee dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, ampe afya, amuondolee changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kumkabili ikawa ni sababu ya kutokutekeleza haya ambayo yaliyozungumzwa. Na insha Allah sisi tunakuamini shekhe wetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia, na tunaamini utatufikisha pale ambapo tunapohitaji kufika sisi kama wana SHIWAMAT. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuruni nyote, na inshallah si muda mrefu nitakuwa ni mwenye kukabidhi fimbo ile ambayo ndo dalili yetu kubwa ya kukabidhi uongozi kwa kiongozi, lakini pia tutamkabidhi na taarifa ambayo iliyosomwa hapa, ajue kwamba sisi tumeishia wapi na yeye aendelee wapi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, asante, shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana.